Ndugu zangu, karibuni tuendelee kusikiliza maisha ya watakatifu, na leo ni Mtakatifu Benedikto wa Nursia Abate, ambaye anaitwa kwa jina la utani Babu wa Umonaki wa Magharibi. Mtakatifu Benedikto anaitwa Babu wa Umonaki katika kanisa la Magharibi kwa sababu alitunga kanuni ya utawa iliyofuatwa na watawa wengi. Watawa wengi sana walifuata. Alipoandika kanuni yake, Benedikto alichota katika kanuni ya awali iliyotengenezwa na Mtakatifu Bazili. Watawa wanaofuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto husema Benedikto amefariki lakini bado ananena. Hatujui mengi juu ya maisha ya mtumishi huyu wa Mungu. Mambo machache yalisimuliwa na Mtakatifu Gregori Mkuu. Mtakatifu Benedikto alizaliwa mwaka 480 huko Nursia katika Italia na wazazi watukufu. Walimpeleka Roma afundishwe, lakini alipopata umri wa miaka 20, Benedikto alienda kukaa uwandani ili asivutwe katika maovu na mwenendo mbaya wa wenzake wapotovu. Baada ya kukaa peke yake kwa muda wa miaka 3, alifikiwa na padri mgeni. Huyu padri siku moja wakati wa Pasaka alipokuwa akila mezani, mara alisikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo akimwambia, Mtumishi Benedikto anakufa njaa pangoni mwake, nawe unakula hapa vyakula vitamu. Padri yule alishtuka. Pale pale alisimama akafunga safari kwenda pangoni alimokuwa akikaa Mtakatifu Benedikto. Alipofika kule, waligawana vyakula vyote. Hivyo ndivyo Mungu alivyomfichua mtumishi wake Benedikto. Mtakatifu Benedikto alipokuwa akiishi maisha ya upweke huko Subiaco, alijaliwa kuwapata wanafunzi kadhaa. Baadaye alijenga monasteri kubwa ya Monte Cassino, akaandika kanuni ya utawa. Tena akijenga nyumba ya masista waliofuata uongozi wa Mtakatifu Scholastica dada yake. Mtakatifu Benedikto alikuwa ametabiri mambo mengi. Aliwaamuru wafuasi wake wachimbe kaburi lake siku 6 kabla ya kufa kwake. Walipomaliza kulichimba kaburi, akaugua homa. Hapo watawa wenzake walipokuwa wakimuuguza kwa upendo, wakayainua maungo yake dhaifu, wakamsimamisha kanisani. Mtakatifu Benedikto akapokea komunyo na akainua mikono yake juu kuelekea mbinguni, akaaga dunia pale pale. Ilikuwa mwaka 547 tarehe 21 Machi. Lakini tangu mwishoni mwa karne ya 8 amekuwa akiheshimiwa tarehe 11 Julai mahali pengi. Mtakatifu Benedikto Abate, utuombee na kutakia siku njema.